Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya Nguna Media. Unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado. Katika makala hii tuweze kufahamu basi mambo ya kuzingatia pindi ambapo unapotaka kumwajiri mtu ama kumpa mtu kazi akusaidie kwa njia ya kumlipa mshahara. Watu wengi wamekuwa wakifeli katika kazi zao kubwa, na hii ni kwa sababu ya kuajiri watu ambao sio sahihi, ama tunaweza tukasema muda mwingine kuajiri watu ambao wana mazingira ambayo hayaendani na kazi hiyo, au bila kuchunguza kwa ufasaha watu ambao wanawapa kazi waweze kuwasaidia ni watu wa aina gani, au ni watu wenye mitazamo ipi, lakini pia ni watu ambao wana malengo gani. Katika mazingira ya kuajiri kunakuwa na utofauti mkubwa sana. Muda mwingine mtu anaweza akataka umwajiri au akakuomba ajira fulani na wewe ukamwamini na kumpa, kumbe yeye kuna mazingira ambayo anataka atengeneze, inaweza ikawa ya kujifaidisha yeye mwenyewe, au yuko pale ili kuhakikisha basi haufanikiwi ama unaanguka kabisa, au kukutengenezea mazingira ya ushahidi wa uongo ili ufanyiwe njama za aina fulani kwa ajili ya kuweza kukuporomosha, kwa sababu katika haya masuala ya shughuli mbalimbali ambazo zinakuwa zinaendelea, kila mtu anakuwa na nadharia yake kwa nini yuko sehemu fulani. Hivyo tuweze kufahamu mambo ya msingi ya kuzingatia wewe kama mwajiri na bosi ambaye unatamani basi mtu mwingine akusaidie kazi. Inaweza ikawa ukawa unatamani usaidiwe kazi za nyumbani, kazi za maofisini ama kazi ya sehemu yoyote ile, lakini huyo mtu basi anakusaidia, lakini unamlipa mshahara wake pamoja na haki zake za msingi. Kitu cha kuzingatia cha kwanza kabisa, hakikisha asiwe rafiki wa karibu zaidi. Kuna wengine watashtuka, watasema ina maana basi hata rafiki yako huwezi ukampa kazi. Hapana, rafiki unaweza ukampa kazi, lakini asiwe ni rafiki ambaye anakujua ama anakufahamu kuliko, kwa sababu anaweza akafanya kazi bila kufata weledi, lakini pia nidhamu, akiamini ya kwamba ataendelea kuwepo kwa sababu wewe ni rafiki yake. Hivyo itakuwa ngumu kuweza kumfukuza ama kumfanyia kitu ambacho kitakuwa cha tofauti, kama kumshtaki pindi ambapo labda inatokea basi amefanya ubadhilifu katika mali ulionayo. Kwa hiyo inatakiwa mtu ambaye utampa ajira asiwe rafiki yako wa karibu zaidi ambaye anakufahamu kwa kina, kwa sababu kazi haihitaji urafiki ambao umepitiliza. Huyu mtu anaweza akafanya kazi kwa jinsi ambavyo anajisikia, kwa sababu tayari anaamini wewe ni rafiki yake, hivyo itakuwa ngumu kuweza kumsimamisha kazi ama kufanya vitu vingine. Lakini pia asiwe rafiki pia ili kupunguza ishu nzima ya lawama, kwa sababu muda mwingine watu hulalamikiana na kuanza kutafutana ugomvi kwa sababu eti walikuwa ni marafiki, basi mwisho wa siku ikaja kuonekana basi amekosea katika kazi ambayo umempatia, basi ukamnyang'anya, anarudi tena kuwa mzigo kwako wa lawama ama matatizo mengine. Kwa hiyo usiajiri mtu ambaye ni rafiki yako wa karibu zaidi, kwa sababu pia hata heshima sidhani kama itakuwepo kama itakavyokuwa kwa mtu mwingine ambaye hamufahamiani kabisa. Lakini pia asiwe ni mtu ambaye mmezoeana naye sana. Huyu ni sawasawa na rafiki, kwa sababu mazoea hujenga tabia. Ni ngumu sana mtu kuweza kubadilisha tabia yake kama hicho kitu amesha akizoea kukifanya mara kwa mara. Mfano anapokuwa na wewe sasa, wewe ndo bosi wake, umemwajiri, lakini amekuzoea vibaya sana, basi itakuwa ni ngumu kwa wewe kuweza kumpa conditions zako ambazo unakuwa unazihitaji, kwa sababu hiyo kazi mtakuwa mnaiendesha kirafiki zaidi. Hivyo inaweza ikawa inaendeshwa kielimradi, lakini kwa sababu ni rafiki basi unachukulia ile poa, lakini pia utakuwa hauna tena nguvu kwake, yaani hauna ile mamlaka ya kuwa juu yake, kwa sababu tayari wewe na yeye ni marafiki wa muda mrefu sana. Yawezekana mmejuana toka kitambo, ama kuna jambo ambalo liliwafanya mkawa marafiki. Kwa hiyo unakuwa hauna nguvu ya kuwa juu yake tena, inaweza ikawa kikauli au kimwongozo. Lakini hakikisha mtu ambaye basi utamwajiri unamuonyesha utofauti ya kwamba ukiwa kazini unataka mambo yawe hivi, na ukiwa kwenye utani basi inakuwa ni hivi. Kikawaida mazingira ya kazi, mtu inatakiwa aonyeshe userious na kazi. Panapokuwa na utofauti basi mnawekana wazi. Kama ni issue ambayo inahusisha kuonyana na vitu kama hivyo, basi inakuwa ni katika mazingira ya kazi. Lakini unapokuwa katika utani, basi napo utani usikithiri, kwa sababu ukikithiri pia ndo namna moja ama nyingine ya kuweza kuvunjiana heshima ama heshima kuweza kupungua. Kwa hiyo hakikisha wewe kama mwajiri unaonyesha utofauti ya kwamba ninapokuwa katika kazi sina mzaha.
Lakini pia unapomwajiri mtu huyo au kumpa kazi ya kusaidia, hakikisha unampa masharti mapema ya kazi yako na ratiba maalum ya yeye kuweza kuifata. Ni kwamba unampa masharti hayo, ni kwamba kama itatokea basi ataenda kinyume na masharti fulani ya kulingana na kazi, basi muda wowote na wakati wowote huyo mtu una uhuru wa kumtoa, kwa sababu tayari ulishamwambia, ulishampa masharti ya kazi mapema na ratiba maalum ya kuifata. Kama hakuzingatia, basi kosa linakuwa ni upande wake. Hivyo inatakiwa uwe na sheria na kanuni ambazo zinaongoza ama zinatoa mwongozo katika kazi yako ulionayo. Ina maana mtu akikengeuka au akienda kinyume na kazi hiyo, basi anakuwa amejipotezea kazi yake hapo hapo. Kosa ambalo wengi tunafanya ni kuonyesha kubembelezana, kitu ambacho kinaweza kikampa kiburi huyu mtu ambaye anakusaidia kazi na kujiona ya kwamba tayari yeye ni yeye, hakuna mwingine. Kwa hiyo anaweza akawa anakufanyia vituko kwa sababu anaamini na wewe ndo unamtegemea zaidi, ikawa tatizo hata msiweze kufanikisha kile ambacho mnakuwa mnakihitaji. Kuwepo na sheria na kanuni ambazo basi zitakuwa zikitoa mwongozo pindi ambapo mtu huyo ataenda kinyume, basi anakuwa ameshacheza na kazi yake. Lakini pia muonyeshe mapema vitu ambavyo ni makosa kufanya katika kazi yako. Waajiri wengi ama tunaweza tukasema mabosi wengi ambao wanatoa kazi ili wasaidiwe na watu kwa kuwalipa mishahara, wamekuwa wakilaumu sana, ama inakuja inatokea basi hawapatani vizuri na wafanyakazi wao, na hii ni kwa sababu toka mapema walikuwa hawajaweza kuonyesha ya kwamba ukifanya hivi basi katika kazi yangu hii ni makosa. Hivyo unajikuta unalaumu mpaka mwisho wa siku watu wanakuja wanafarakana hata kwa kitu ambacho kingeweza basi hata kuwekewa onyo toka mapema sana. Unaweza ukakuta kitu ni kidogo lakini kikasababisha mambo yakaenda ndivyo sivyo. Hivyo inatakiwa toka mapema unaonyesha makosa ambayo aidha yalishawahi kutokea katika kazi na yakaathiri hiyo kazi, au vitu ambavyo ni makosa kuvifanya katika hiyo kazi ili isiweze kuharibika. Kwa sababu muda mwingine mtu anaweza asiwe usiwe umemwambia ama asiwe na uelewa na mambo kama hayo, akafanya kazi kosa moja likafanya kazi yote kuweza kuharibika, ama kama ni biashara basi ikawa imeyumba mazima. Lakini pia mtu ambaye unamwajiri ajue machache kukuhusu wewe. Ina maana hii asiwe na taarifa zote kukuhusu wewe. Ndo maana kuna kauli moja inayosema ya kwamba sio vizuri kutoka mlango mmoja na bosi, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vinakuja kuharibiana sifa ni ile kujuana sana. Ni kwamba baadaye unaweza ukaja kukuta kuna makundi yanatengenezwa ya chini chini na waajiri wako, kwa sababu watu wametofautiana tabia. Kuna wengine unamsaidia lakini bado anakuja na kugeuka. Kwa hiyo anaweza akatengeneza mazingira ya huko chini chini kuchafua sifa yako, tena ikiwezekana hata kuvuruga kabisa. Kama ni biashara basi ikaanza kukosa soko au kuanza kukwama katika kufanikiwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ambayo inatakiwa wafanyakazi wako wasiyajue. Ndio maana ni vizuri zaidi kama kila mtu akawa anatokea kona yake anakojua, mkawa mnakutana zaidi mazingira ya kazi kuliko kutoka mlango mmoja na boss, kitu ambacho kinakuwa ni tatizo, lakini pia inaweza ikatengeneza mazoea ambayo si mazuri. Lakini pia unapokuwa mwajiri, basi hakikisha mfanyakazi ambaye unakuwa umempa kazi akusaidie, unamfundisha mapema jinsi kazi inavyotakiwa kufanywa. Huenda mazingira aliyotoka na jinsi alivyokuwa anafanya basi ikawa ni tofauti na jinsi ambavyo utafanya wewe ili kuweza kuboresha kwa namna moja ama nyingine. Hivyo mfundishe jinsi ambavyo inatakiwa kufanya katika mazingira hayo ili kuweza kuboresha kile kitu ambacho unakuwa unakifanya. Hii itakusaidia wewe kuweza kufanya kitu ambacho ni kikubwa na katika hali ya kiwango ambacho unakihitaji. Hivyo usiwe ni bosi ambaye unasubiri mtu akosee uanze kukosoa na wakati hukumfundisha. Anaweza akajitetea, mbona hukunifundisha kama ndio inatakiwa kufanywa hivi toka mapema, na kweli ukawa umemkosea yeye badala ya yeye kukukosea wewe, kwa sababu hukumpa mdokezo jinsi ambavyo kazi inatakiwa ifanywe. Lakini pia hakikisha mwajiri wako basi unampa haki zake zote za msingi kama mwanadamu mwingine, kutegemea na aina ya kazi ama kulingana na jinsi ambavyo kazi inakuwa inafanyika. Basi ni vizuri kuhakikisha mtu huyu mahitaji yake yote kwa wakati anayapata, kama ni chakula, kama ni mshahara na vitu vingine, basi vinapatikana kwa wakati sahihi. Isiwe tena ni mambo ya kuzungushana katika vitu ambavyo ni vya msingi na ni haki ya mtu kuweza kupewa, tena hasa kwa mtu ambaye anakufanyia kazi na kukupa huduma fulani ya kimsingi. Lakini ni vizuri zaidi unapomwajiri mtu basi Hakikisha huyo mtu ambaye anakusaidia kazi unamtengenezea mazingira ya hofu, asiwe na uhuru wa kufanya jambo ambalo anakuwa anajisikia yeye kama yeye. Hivyo ikiwezekana, inatakiwa kuwe na sheria ambazo zitamfanya mtu huyu awe makini nazo, asiwe huru kupitiliza, na pindi tu akikiuka sheria hizo, kama itakuwa labda ni ubadhilifu umefanyika katika maeneo yako ya kazi, basi aweze kuchukuliwa hatua kama wahalifu wengine ama kuachishwa kazi moja kwa moja tena bila kubembelezana. Nikushukuru sana na niseme asante. Ukiweza kuzingatia mambo haya, basi ni kwamba utapata watu ambao watakuwa ni sahihi, lakini pia watu ambao utafanya nao kazi katika hali ya usawa pasipo matatizo ya aina yoyote, labda zitokee tu kasoro ndogo ndogo kama mwanadamu anavyokosea kila mara.